Ya kazi kwa sababu mimi nafanya kazi ya dagaa. Kwa ile ajali inatokea mimi niliiona kwa sababu mimi ndege ilitokea maeneo ya huku Kyaka. Kwa mimi nikamaki kwa sababu ni kitendo ambacho sio cha kawaida, haijawahi kutokeaga, yani sijawahi kuonaga ndege mimi inatokea mazingira ya kule.
Majaliwa na wenzake wakajaribu kuisogelea ndege iliyokuwa imetota ndani ya maji.
Tulikuwa watu watatu, tukasukuma mtumbwi na kusogea mpaka eneo la tukio. Eneo la tukio mimi nafika pale, wakawa wako wanahangaika kufanyeje, kufungua mlango. Ule mlango ulikuwa kama vile umejiloki. Mimi nikashika ile kasia ile nilokuwa nayo, nikawa nimepigisha, nikapigisha kwa nguvu, mlango ndo kufunguka na watu wakaanza kutoka. Ile saa mimi nikahamia upande wa pili, upande wa rubani. Kidogo mimi mazingira pale ni nyumbani kidogo, na mimi mazingira ya kuogelea kidogo najua. Nikawa nimezama, nikaingia mpaka kwenye kumuona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue kioo. Ile kupasua kioo nikaibuka, baadhi yao kuna walinzi wa uwanja wa ndege pale airport wakawa wamesogea, nikamwambia kama wana kifaa chochote cha kuvunjia wao wametusaidia, wakawa wametuletea vishoka vidogo hivi. Ile inaelekea kuvunja, ndo akaja mwanaume mmoja hivi alikuwa na koni ya kutangazia, akawa amenizuia akasema hapana, niachane nayo nisivunje kioo, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba maji kule alipo hayapo, yanaingia kidogo kidogo, lakini mimi nikawa nimemwambia maji yana kasi.
Rubani wa ndege hiyo ambaye naye kwa sasa ni marehemu alikuwa akiwasiliana na kijana Majaliwa kwa ishara tu.
Mimi hapa nikazama, nikamfanyia hivi rubani, nikampungia mkono wa kwaheri, lakini akanionyesha kwamba pembeni kuna mlango wa emergency. Kwa ule mlango wa emergency nilichokifanya mimi nikawa nimeibuka nikaelekea ndani, mle ndani kwenye ndege upande wa pili, nikawa nimechukua kamba ile. Sasa mimi namaliza kufunga ili tuvute ule mlango, ndo bahati mbaya ile ikavutika ile kamba na kunipiga maeneo ya uso hapa, na ndo nikaanguka kwenye maji, nikasikia nimezirai, ndo najikuta hospitalini.
Mbali na kupata asante ya hapa na pale kutoka kwa Watanzania kadhaa, jitihada hizo zimemfanya Majaliwa Jackson kutambuliwa na serikali kama shujaa wa tukio hilo la huzuni na hata kupewa salamu zilizoambatana na agizo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan siku ya kuiaga miili ya watu 19 waliofariki dunia baada ya ajali hiyo ya ndege.
Kwa ujasiri wake huo, Mheshimiwa Rais ameagiza akabidhiwe kwa Waziri wa Mambo ya Ndani, naye pia atafutiwe nafasi kwenye Jeshi la Uokozi.
Matokeo ya juhudi alizofanya zimetimiza ndoto yake.
Nimepokea kwa faraja kubwa, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya ndoto yangu itokee siku moja hata na mimi nifanye kitu kwa ajili ya taifa.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.
Na kijana huyo Majaliwa Jackson mwenyewe anakuambia maarufu wanamuita Maja Munyama katika maeneo yake ya uvuvi haya. Kwa hiyo Majaliwa Jackson, na jioni ya leo picha zimesambaa kwa mitandao ya kijamii ikionyesha akipakizwa kwa gari maalum la polisi, bila shaka ni kuelekea katika safari yake hiyo ya ajira na mafunzo zaidi. Lakini agizo jingine, wavuvi wa maeneo yale wameambiwa wapatiwe elimu zaidi ya masuala ya uokoaji. Kila laheri kwa Maja Munyama. Sasa tuelekee tena Bukoba hapa moja kwa moja nizungumze na Charles Mwebea. Tunaweka saa hapo kuongea na Charles Mwebea ambaye atazungumza na mkuu wa mkoa huo kwa ajili ya kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi ni nini hapo Bukoba. Bila shaka Charles Mwebea, unanisikia vyema kabisa katika eneo hilo la nje ofisi ya mkuu wa mkoa. Charles Mwebea, karibu sana, habari za jioni hii, na moja kwa moja utujuze ambacho kinaendelea hapo.
Gangana, habari za jioni ni nzuri, na hapa sasa tuko katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera, lakini niko na mwenyewe hapa mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Albert John Chalamila. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana, karibuni ninyi wenyewe hapa katika viunga vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera.
Pole na pirikapirika za ajali, lakini pia shughuli kubwa ambayo ilikuwa inafanyika leo katika uwanja wa Kaitaba.
Tunashukuru sana. Kwanza tunawashukuru sana wananchi kwa ujumla wa mkoa wetu wa Kagera pamoja na wa mikoa jirani kama nilivyotambulisha awali, lakini zaidi tunashukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiye amekuwa mama, amekuwa baba, amekuwa mfariji mkuu. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, wote hawa wametushika mkono sana, pamoja na wadau wote ambao niliwataja kwa majina, lakini niliwataja pia kwa makundi kwamba wao ndio hasa ambao tumeshikamana mpaka kufikia hapa tulipofikia. Tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Hali ya mkoa hivi sasa iko vipi baada ya janga hili ambalo limeleta huzuni kubwa miongoni mwa wananchi wa mkoa wa Kagera, lakini pia Watanzania kwa ujumla?
Hali ya mkoa wetu sisi iko salama sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu mpaka muda huu tunavyozungumza ni kwamba tayari tumekushatoa vibali vya kuruhusu miili sasa kuweza kusafirishwa, na tunavyozungumza muda huu miili tayari imekushaanza kusafiri kuelekea Dar es Salaam, kuelekea Singida, kuelekea Mara, kuelekea Arusha, kuelekea mahali pengi katika mkoa wetu. Lakini zaidi pia katika mkoa wetu baadhi ya miili pia imekwisha zikwa na miili mingine nadhani wataendelea kuisitiri kwa siku zijazo. Kwa hiyo nasema hali ya mkoa wetu ipo salama, na wananchi ikiwezekana wasiendelee kuaminishwa na kuaminishwa na hadithi ambazo hazina mashiko. Wapo watu ambao wanajaribu kueleza mambo ambayo hayapo katika historia na hayapo katika ulimwengu ambao sisi tumeushuhudia. Tulikuwa hapa sisi katika masuala haya ya ajali, tunaweza tukaeleza mambo mengi. Tunachoweza kuhitimisha ni kwamba jitihada zetu hazijazidi kudra ya Mwenyezi Mungu.
Jitihada zinakwenda vipi pale katika uwanja wa ndege wa Bukoba kuivuta ile ndege ambayo ilikuwa imetota pale katika maji ya Ziwa Victoria pale kando na uwanja wa ndege?
Kuvuta ndege ile kwa kweli tumesaidiana kwa sehemu kubwa sana na watu binafsi pamoja pia na serikali kupitia Jeshi la Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jeshi la Wananchi, lakini vile vile na wadau wengineo. Kwa hiyo so far mpaka sasa wataalamu sasa walielekeza iwe vile ilivyo kwa ajili sasa ya masuala kadhaa ambayo yanatakiwa yaende kitaalamu. Na hili kwa kweli lipo sasa chini ya Profesa Mbarawa ambaye yeye sasa ndiye waziri mwenye dhamana ya masuala haya yote yanayohusu viwanja vya ndege na usafirishaji wa ndege wenyewe pamoja na masuala mengine yanayohusu usafiri wa aina hiyo. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza ni kwamba hali ya usalama katika eneo lile vipo shwari, na tumekwisha zungumza na wenzetu wa Precision ambao nilikuwa na mwenyekiti wa bodi leo, nilikuwa na MD leo, nilikuwa na jopo kubwa la wenzetu wa Precision. Waliotengeneza pia ndege hiyo pia wametoa pole kubwa, lakini zaidi na wao nafikiri kwamba wanaweza kupata muda mzuri wa kuendelea kuungana na vikosi kazi vingi katika kuchunguza kwa kuangalia ni kipi waweze kukiboresha endapo kama itafahamika kwamba ajali hii imesababishwa na chombo chenyewe au na rubani mwenyewe au na hali ya hewa au na uwanja wetu. Kwa hiyo kila mmoja nafikiri kwa namna ambavyo uchunguzi na matokeo yake yatasema, basi tutakuwa tayari sasa kuweza kukabili pale ambapo kila mmoja ataguswa kulingana na taarifa.
Uchunguzi huo unatarajia kuchukua muda gani, labda kama una taarifa zozote?
Masuala ya ndege kwa kweli ni masuala ya kitabibu, naweza nikasema ni tabibu au ni masuala ya kama ilivyo kwenye afya ya mwanadamu, sasa hili nalo ni kwenye afya za ndege. Swala hili kwa kweli ni swala la kitaalamu na ambalo kwa hakika sasa hizo details sina lolote naloweza kulifahamu kwamba inaweza kuchukua muda gani. Nafikiri sasa ni masuala ya kitaalamu zaidi na taratibu au kwa haraka wao watakapokuwa tayari watatoa majibu yao na watamkabidhi nani, nafikiri mamlaka zao wanazifahamu.
Tukiwa uwanjani pale limetolewa ombi la kufungua ule uwanja wa ndege ili shughuli za usafirishaji wa anga ziweze kuendelea. Hilo limefikia katika hatua gani?
Ni kweli kabisa kwamba kwa safari za ndege kwa mfano za ATCL kwa jana, leo na pengine hata kesho hazitakuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mbarawa kama ulivyoona, nilimuomba kwamba sasa ni muda mwafaka kuangalia kama kuna kizuizi chochote basi uwanja uweze kufunguliwa. Kwa mimi naamini hakuna mwenye nia mbaya, na Watanzania hii naomba niwaeleze kwamba si kwamba labda uwanja umefungwa kwa sababu ndio hasa uliosababisha ajali. Ninadhani kwamba uwanja ulifungwa kwa muda kupisha sasa kidogo hizi pilika.
Ambazo zilikuwepo katika ule uwanja za maokozi, magari kupita kwenye runway, ndio maana pengine uwanja ulifungwa. Kwa hiyo anachoweza kusema ni kwamba muda wowote watakavyoendelea kujiridhisha kitaalamu, uwanja wetu utakuwa umefunguliwa. Lakini kulikuwa pia kuna jitihada kwamba hawa wasafiri ambao walipaswa wasafiri jana na leo watapelekwa Geita kwa ajili ya kutumia uwanja wa Chato na kutumia pia uwanja wa Mwanza kwa ajili sasa ya safari kuelekea maeneo ambayo yamekusudiwa, hasa hasa Dar es Salaam.
Na vipi hali ya majeruhi wachache ambao tumeelezwa kwamba bado wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera, hali zao zinaendeleaje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwamba hali zao mpaka sasa, unajua katika hali ya kawaida ukishakuta mgonjwa yupo hapa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kagera na bado anakuwepo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, manake ujue hali yake inawezekana isiwe tense, kwa sababu hali ingekuwa ni mbaya zaidi, inawezekana pengine ndege zetu zingekuwa zimekushapakia watu hawa kupelekwa kwenye mahospitali makubwa zaidi. Lakini nachoweza kusema ni kwamba Mwenyezi Mungu ameendelea kunusuru afya zao na mpaka hivi ninavyozungumza wanaendelea vizuri kupata matibabu, na kwa kweli tumefanya care ya kutosha ili kuhakikisha wagonjwa wetu hawa wanapata matibabu mazuri. Lakini pia tumeongeza kitengo kingine cha kuwanasihi katika saikolojia ili wayachukulie majanga haya, maana kuna mwingine anaweza kaa alikuwa amekaa na mtu mwingine anaambiwa yule alifariki, basi na yeye anaanza kidogo kupata matatizo. Kwa hiyo Mungu mwema wa mbinguni atawafariji na kuwabariki.
Ni hatua gani tena nyingine itafuata baada ya hapa? Nini kinafuatia sasa?
Kwa kweli kwa sasa baada ya kusafirisha miili